إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها فمن تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رفع السماء وبناها وبسط الأرض وطحاها وخلق نفسا فسواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أخبره ربه أنه أهلك ثمود بطغواها وأنه سبحانه وتعالى لا يخاف عقباها. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه من أمته أولاها وأخراها. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni vema kwa Muislamu kuwa na tabia ya kufanya wingi wa kumtakia rehma kiongozi wa umma ili aweze kupata malipo ambayo hakutarajia atakapoonyeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, apate mshangao, malipo haya yametokea wapi? Aonyeshwe thamara, matunda ya kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo unwani inasema kaifa tabda'u hadhihi sana alislamiyya, sisi Waislamu vipi tunauanza mwaka huu wa Kiislamu baada ya kuwa tayari mwaka tuliokuwa nao umemalizika. Huu mwaka tunauanza vipi? Ni unwani nimependelea tukumbushane kwa munasaba wa tukio kuwa tayari kuna mwaka tulikuwa tunafanya ibada ndani yake, mwaka huo umemalizika. Sasa tupo katika mwezi huu Muharram, ikiwa ni katika kalenda ya kuonyesha ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Nini tufanye ndani ya mwaka huu ikiwa ndio kwanza kabisa tunauanza na wiki yetu hii ya kwanza? Jambo la kwanza, maashara almuslimin, shukran lillah. Jambo ambalo ni vema tukaanzana nalo ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha na mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu wapo ambao nao walitamani kuendelea kuwa hai. Kwa muda huu tunazungumza hawapo. Wapo ambao walikuwa na malengo kitaraji kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala watayafanya mwaka ujao. Mwaka umewadiriki na wao hawapo. Yale malengo, makusudio waliokuwa wamekusudia kuyafanya imebaki ni katika ahlam, imebaki katika hali ya ndoto na matarajio, lakini wao sasa hawapo. Katika tabaka tofauti tofauti wameondoka.
Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha katika surati Dukhan akisema, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Ni tukio ambalo lilinasibishwa na kuhilikishwa kwa Firaun laanatullahi alayhi. Kwa muda alioishi hakuelewa kuwa yeye kaumbwa na yupo Al-Khaliq ambaye anastahiki kuabudiwa, akaenda kinyume na maamrisho ya Allah. Neema, bustani mbalimbali alizokuwa nazo, Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza na hizo bustani, neema mbalimbali, akaacha akaondoka. Huu mfano unapigiwa kwa kila ambaye mutadabbir, aqil, basir, kila ambaye matumizi ya akili yake ni sahihi, matumizi ya akili yake ni sahihi. Aya hii inamuhusu kuchukua mazingatio. Mtu ambaye mutadabbir, mwenye sifa ya mazingatio, aya hii inamuhusu achukue mazingatio. Kwa nini? Fanya makadirio katika jamii uliyokuwa unaishi, ni wangapi walifahamika kwa ausafi mukhtalifa, kwa sifa mbalimbali, kwa daraja mbalimbali, viwango vya maisha tofauti, wakafahamika. Tulipendelea kuendelea kuwa nao, lakini ainahum, wako wapi? Kamtaraku min jannatin wa uyun, sehemu za kustarehe. Kila mmoja pendelea nafsi yake hilo jambo alipate, apate hata muda wa stiraha, afarijike kuona hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamfadhilisha, anemeke. Wako wapi maashara almuslimin? Kamtaraku, ni wangapi wameacha hayo makazi, starehe hizo wameziacha. Kwa wakati tunadirikiwa na mwaka huu na tayari tumeshauanza, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuafikisha kwake. Kuna watu waliendelea kujipamba na ujeuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kashawaondoa. Maal asaf, jambo la huzuni, hata wake zao tayari wameshaolewa na wale ambao walikuwa wanawaona si lolote si chochote, na kwa nini afike nyumbani kwangu? Kadhalika aurathnaha qauman akharin, mali wake tayari vikanasibishwa na watu wengine. Kwa hiyo walikuwepo, hawapo. Tuchukue ibra hapo. Kwanza, jambo la kwanza, tunamshukuru Allah kwa kutuafikisha na huu mwaka, lakini tuchukue ibra kuwa wenzetu tulikuwa nao hawapo. Hilo la kwanza. Kaifa nabda hadhihi sana, huu mwaka tuanze vipi? Lakini tuelewe Muharram, kwa nini shukran? Kwa nini shukurani kwa Allah? Kwa sababu bado Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa ofa, kudirikiwa na miezi mitukufu. Unauanza mwaka na mwezi mtukufu, mwezi shahrullahi Muharram. Umefunga mwaka na mwezi mtukufu, unauanza tena mwaka na mwezi mtukufu. Wataka nini akhil habibi? Ndugu katika imani, kama ni ofa, wataka ofa gani? Kwa bado tuna nafasi ya kuonyesha shukran lillahi ta'ala. La pili, tuanze vipi huu mwaka? Ataubatun sadiqa, tujipambe na tauba maashara almuslimin, tauba itakayokuwa na manufaa.
Baada ya kutoka katika haya maisha. Limadha tauba? Kwa nini tauba tulete? Kwa sababu huenda au kwa asilimia kubwa mwaka uliomalizika tutakuwa tumeuchakaza kwa matendo ambayo Allah hayaridhii. Yawezekana kuna sehemu tuliteleza tukachakaza faili. Kuwafikishwa na mwaka huu mpya kwa kalenda hii alhijria, tuchukue nafasi tukumbuke wapi tulikosea, turudi kwa Allah, tulete atauba as-sadiqa itakayotunufaisha fi hayatai ad-dunya wal akhirah. Tukighafilika na jambo hilo tukaona bado tupo na wenzetu ambao tumewazika mwaka uliomalizika, huenda nao walijua bado wapo, lakini tayari hawapo. Falnatadabbar, tuchukue sehemu tuzingatie. Kila mmoja tumepata hutuba iliyopita, muhasabatu nafs, tathmini ya mwaka mzima, angalia wapi ulienda kinyume, wapi uliteleza. Kwa hii fursa hii ya kudirikiwa na huu mwaka, urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utubie makosa yako, umwombe Allah maghfira sana tena sana, kwa sababu yapo ambayo uliyafanya zaidi ya mara moja, yapo ambayo uliyafanya zaidi ya mara 10, yapo ambayo uliyafanya zaidi ya mara 20 ndani ya mwaka mzima. Huenda umekosea sana au tumekosea sana. Kwa hiyo nafasi hii iwe nafasi dhahabia, kuwa hii fursa hii sipotezi hivi hivi. Na jambo la tatu, vipi tuanze mwaka huu? Ihtimam bi a'mali asaliha, kuwa na pupa maashara almuslimin, maa tatbiqiha, si kuonyesha tu pupa, bali uonyeshe kabisa kuwa nahusika katika vitendo. Fikiria, hakuna jambo zuri ulitaraji kulifanya mwaka uliopita na hukujaliwa kulifanya. Ulikusudia kulifanya, lakini kutokana na hali iliyojitokeza mwaka umemalizika, haukulifanya. Mwaka huu vipi? Bado unabaki katika ile nitafanya, bado unabaki kuwa na nitafanya bana. Si wakati wake, maashara almuslimin. Tuanze huu mwaka huu kuyapa kipaumbele yale ambayo tulikuwa na hamu nayo tuyatekeleze, lakini ilitokea wakae, kuna matukio yalijitokeza hatukuwafikishwa kuyafanya. Basi fursa ndio hii kuwa alhamdulillah, Allah kaniwafikisha tena kudirikiwa na mwaka huu, ngoja nitekeleze. Itakuwa ni jambo muhimu sana. Umeuanza mwaka vema. Na jambo la nne, takhallus bil adati asayyi'a, ada, desturi, tabia ambazo mwenyewe unajua hili sio sawa, hili sio sawa. Yaweza kuwa yapo mengi sana, lakini weka basi yani cancel hata moja basi, hukuwafikishwa kuacha yote, hata moja washindwa. Kuwa hili nilizoeleka mimi kulifanya kwa mwaka huu tayari nishaweka, nime cancel, nimefuta kabisa hii. Ya Allah niwafikishe kabisa. Inawezekana? Ndiyo, inawezekana. Watu walikuwa wakifanya mengi tu. Wakati mwanzo wa Uislamu watu wakinywa pombe, zilikuja hatua kidogo kidogo mpaka kafikia hatua tayari pombe basi haramu khalas, wakaacha, na ikabaki tarehe kuwa walikuwa wakifanya. Sasa na wataraji mwaka huu kuyabeba hizo ada hizo, kuendelea kuzibeba, wapi unazipeleka? Wapeleka wapi hizo ada? Tabia hiyo ambayo hairidhishi, bado waendelea kuing'ang'ania, waipeleka wapi? Kwa tuweke Makusudio ya dhati kabisa kuwa mwaka huu na uanza hivi. Unaangalia katika utaratibu wa matendo yako unayotenda, moja unasema ili hapana, kuanzia mwaka nimekasel moja kwa moja nimeacha. Hata utakapoulizwa mbele ya Allah unasema ya Allah, kwa hili niliacha kwa kutafuta radhi zako. Ya Allah nihurumie, ya Allah mimi mja wako fakir ila rahmatik. Naye Allah anaangalia kweli mja wangu hili alikuwa akilifanya sana, lakini ilifikia hatua akapata azima akalikata kabisa na kuliacha kwa kutafuta radhi za Allah. Kupitia tukio kama hilo, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ingia sehemu hii. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Vipi tuanze mwaka huu wa Kiislamu? Siyam yaum Ashura. Bado tuna nafasi pia ya kufunga funga ya Ashura ambayo insha Allahu Taala wiki ijayo siku kama ya leo itakuwa ni siku muwafiq, siku ambayo inaafikiana kabisa kuwa imefika tarehe 10 ambayo ndio siku yenyewe. Lakini katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukhalafatu alyahud wa nasara, Mtume aliweka azima, aliweka makusudio, ikiwa ataishi mwaka unaofuata ataanza kufunga tarehe 9. Tarehe 9 biaunillahi taala itakuwa Alhamis ijayo. Kwa hiyo tuianze hiyo Alhamis kuendana na yale aliyokuwa amekusudia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwenda kinyume na Mayahudi. Na hii siku ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuilikisha Firaun na akamwokoa Musa kutokana na vitimbi ambavyo tayari Firaun na kikosi chake walikusudia kumdhuru. Lakini yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, laysa fi Ashura shay'un mashru' illa siyam, hakuna katika mwezi huu kuwa kuna jambo la kisheria limepitishwa zaidi ya funga. Tunashuhudia matukio ya ajabu ajabu, watu kujikata mili yao. Unaadhimisha nini? Unahuzunika nini? Katika Ashura ni funga. Mambo ya kujidhuru, mambo ya kujiweka katika hali kama umefiwa, mambo ya kutaka kujikatakata mwili, mambo ya kuadhimisha sherehe hakuna. Kwa tusianze mwaka na matendo maovu, tuanze mwaka na matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرة
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.